Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Heshima yako mzee.
Nashukuru bwana, nashukuru. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Sijajua unaitwa nani mzee wangu.
Jimmy Godfrey, karibu sana. Mimi naitwa Daniel Mugitu ya kutoka Kano Equipment Tanzania Limited, wauzaji wa zana za kilimo za Case pamoja na mitambo ya ujenzi wa barabara pamoja na migodini ya Liebherr pamoja na Bell.
Ndio mzee, nashukuru sana. Nimeona nimekutembelea hapa, nimekutana na vitu ambavyo kidogo ni adimu, nikatamani kushare na ndugu zangu ili tuweze kupata ufahamu kuhusiana na mawili matatu juu ya bidhaa ambazo mnaziuza.
Ndio.
Kama hapa naona kuna baadhi ya bidhaa za kilimo, nilikuwa nahitaji kupata ufumbuzi wako kidogo juu ya masuala ya kilimo na bidhaa zenu.
Ndio. Ndio. Karibu sana.
Asante.
Kimsingi ni kwamba sisi ni wauzaji kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi ni wauzaji wa matrekta ya Case, kwa maana ya Case Agricultural Machineries, kwa maana ya ni mashine za kutoka kwenye land preparation, tunasema kuandaa ardhi, kwenye kupanda, kwenye kuvuna na kama tulivyotangulia kusema mashine ziko za aina nyingi.
Ndio mzee.
Hata katika uandaaji wa ardhi kuna aina za mashine tofauti tofauti. Kuna matrekta, ukiachilia mbali kuna implements ambazo zinakwenda pamoja na matrekta kama majembe kwa maana ya disc plow tunaita, kuna harrow kwa ajili ya kufanya leveling ya mashamba pamoja na fields zile ambazo tunazitumia kwa ajili ya kilimo. Mbali na hayo, tunakwenda kuna vitu vingi ambavyo tunashughulika navyo pia kama planters, kuna rotavators, kuna boom sprayers kwa mfano, ambapo tutakwenda kuelekeza sasa hivi. Tunakuwa na boom sprayer moja ambayo inatumika kupiga dawa wakati kama wadudu wale wa viwavi jeshi wamevamia shambani, tunatumia boom sprayer kwa ajili ya kupiga dawa mashamba. Alafu tumetengeneza nyenzo pia ambazo ni rahisi, badala ya kutumia watu na kubeba mipini ya majembe na kuweka mbolea kwa kutumia vizibo vya chupa za maji, basi kampuni imekuja na teknolojia nyingine ya tofauti ambayo tunasema fertilizer broadcaster. Unafunga kwenye trekta ambayo ina ujazo fertilizer broadcaster ile ina kilo 600, unachana mifuko yako ya mbolea unaweka kule, then unalitembeza trekta shambani huku ukiweka mbolea. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeweka mbolea kwenye ekari zaidi ya 200 kwa siku kuliko ambavyo ungetumia vibarua kuweka ekari 2 au ekari 1 kwa siku. Kwa hiyo kimsingi tumekuja kwa ajili ya mapinduzi ya kilimo. Tuchukue fursa hii kuwakaribisha wananchi, kuwakaribisha wakulima waje tujifunze pamoja mbinu mpya ili tuweze kufikia Tanzania ile ambayo watu wenzetu wa viongozi wa kitaifa wanaitaka.
Tanzania ya viwanda.
Tanzania ya viwanda pia.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi wako mzuri mzee wangu, lakini naomba tuende moja kwa moja katika bidhaa ambazo mnaziuza. Utajaribu kunipa mawili matatu kuhusiana na bidhaa hizi ambazo mnaziuza.
Okay. Hili ni trekta la horsepower 75. Trekta la horsepower 75 ambalo trekta hili kuna namna ambavyo, kwa sababu tunajua wakulima wetu uwezekano wa kupata kwa fedha taslimu ni mgumu. Kuna wengine ambao wanaweza kuwa na fedha za kununua, wanunua kwa fedha taslimu, lakini wale ambao hawawezi wanakuwa na sehemu ya fedha. Tumeingia makubaliano na taasisi za fedha, kwa mfano Private Agricultural Sector Support, tuko na EFTA Equipment, tuna benki ya NMB, tuna benki ya CRDB ambazo tunaweza tukawapeleka wateja wetu kule, alafu wao wakapata taratibu za kibenki, mahitaji ya benki, wakiwa na sifa basi wanakuja kukopa zana kutoka kwetu, kwa sababu tunavyojua ni kwamba sio rahisi kila mkulima kuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya kununua. Unaweza kukuta labda trekta na pamoja na zana zake linagharimu milioni 100, labda mkulima ana milioni 20 hawezi kupata, lakini akitumia milioni 20 yake kwenda kwenye taasisi ya fedha, basi automatically anaweza kupata zana za kilimo, na mwisho wa siku tukafanya mageuzi katika idara nzima ya kilimo pamoja na zana za kilimo Tanzania.
Nashukuru sana mzee wangu, lakini nikiangalia upande wa kushoto naona kuna zana zingine ambazo zipo hapa. Nilikuwa naweza nikahitaji kupata ufafanuzi mzuri kuhusiana na zana hizi.
Yani kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba tumekuja na teknolojia tofauti tofauti kuanzia kwenye maandalizi ya ardhi mpaka kwenye uvunaji. Sasa unavyoviona hapa mbele, japo vingine havijashushwa, lakini hili ni trailer, kwa sababu mkulima anapokuwa amekodisha, amenunua trekta, hatutazamii kwamba atalima peke yake.
Ndio.
Tunatazamia kwamba baadaye atabeba mazao kutoka shambani kupeleka kwenye godown lake au nyumbani, au pengine hata kama sio msimu wa kilimo, basi atabeba mchanga kwa ajili ya ujenzi wa ndugu zake, atabeba matofali ya wenzake, atabeba mazao baada ya mavuno. Na hiki unachokiona cha kijani pale juu, hii ndio niliyokuambia mwanzo kwamba ni fertilizer broadcaster. Kwa maana unaifunga kwenye trekta, unachana mifuko ya mbolea au unaweka samadi juu, alafu trekta linakuwa linatembea kupitia kwenye PTO shaft, linazungusha, linasambaza mbolea. Kwa hiyo linawezesha uwekaji wa mbolea shambani kwa urahisi zaidi na kwa muda mchache.
Kiurahisi na kwa muda mchache.
Zaidi ili kuweza kutoa nafasi mkulima akafanya shughuli zake nyingine za kimaendeleo ukiachilia mbali kilimo.
Ndio.
Hilo jingine juu pale jeupe, hiyo ni boom sprayer. Kwa maana ya tunasema kupiga dawa. Unapofikia labda level fulani mahindi unataka kupiga dawa, una vitunguu unataka kupiga dawa, unajaza ile lita 500, unatia dawa mle, unafunga kwenye trekta, trekta linatembea shambani wakati unapiga dawa mazao yako. Kwa hiyo unaweza kujikuta umepiga ekari 200 pia. Tofauti na kuchukua kile cha kubeba mgongoni na kuanza kupress kama kile pump, kunyunyizia taratibu.
Kunyunyizia taratibu ya.
Kwa hiyo kimsingi ni vitu vingi hivi, ni vichache, ni sehemu kitu kwa sababu ya maonyesho haya, lakini tuko na zana nyingi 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 sana, kama ambavyo wakati mwingine pengine nitakupatia, utaona brochure ni vitu gani tunaweza kuwa tunavyo na tunaweza kuwasambazia wakulima.
Okay. Lakini vipi mwitikio wa watu kuhusiana na bidhaa zenu ambazo mnaziuza mzee?
Mwitikio wa bidhaa zetu kwa kweli ni mzuri, tunamshukuru Mungu ni mzuri, kwa sababu hata hizi bidhaa unazoziona hapa ni kwamba baada ya maonyesho hizi hazitarudi ofisini, ni kwamba tayari zimekwisha nunuliwa na nyingine ambazo kama mbili zilikwenda jana maeneo ya Mbarali, hii itakwenda Mbarali pia, hii itakwenda Sumbawanga complete kama jinsi ambavyo ilivyo.
Okay.
Kwa hiyo mwitikio ni mzuri kwa kweli. Tunatoa wito tu wakulima waje tujifunze, waje tuwashauri, waje tuwaelekeze, kwa sababu mwisho wa siku wakikaa majumbani, wakaa mashambani bila kuja kutembelea maeneo kama haya ambayo teknolojia inatangazwa, hawawezi kujua mabadiliko dunia inaelekea wapi. Kwa hiyo waje tushare mabadiliko ya dunia kwa pamoja kwenye zana za kilimo.
Nashukuru sana mzee wangu, lakini nilikuwa na swali moja kuhusiana na wakulima.
Ndio.
Wakulima ambao hawawezi kufika katika mabanda ya Nane Nane hasa kwa huku Mbeya, mnawafikia vipi na kuweza kuwapa elimu na kuweza kuwaonesha baadhi ya bidhaa zenu nzuri kama ambavyo ulivyoweza kuzielezea siku hii ya leo?
Ndio. Ya, nashukuru sana. Sisi kama kampuni tumejipanga pia, na bahati nzuri hata wewe naona upo hapa. Tunatumia vyombo vya habari, tunatumia radios, tunatumia televisions kuwafikia, tunatumia vijarida, tunaomba fursa ya kukutana na viongozi wa kiserikali, especially watu wa idara za ushirika, wanawaweka wananchi kwa pamoja, then tunakwenda kufanya presentation kwao. Pamoja na hayo, tunakuwa tumealika vyombo vya habari ambavyo vinafanya coverage ya taarifa zetu, vinafanya coverage ya vifaa vyetu, alafu baadaye pia wanapeleka teknolojia kwa teknolojia rahisi ya kwao ya utangazaji, wanavipeleka vile vitu na teknolojia hii kwa wakulima kwa urahisi zaidi, kwa wale ambao hawawezi kufika maeneo ya Nane Nane.
Nashukuru sana mzee wangu. Unamwambia nini mkulima ambaye ameweza kupata fursa ya kuitizama video hii? Anaweza akawapataje? Ama kiufupi unaweza ukanitambulisha kampuni yenu inaitwa vipi na pia mawasiliano yenu na mnapatikana wapi kwa Tanzania hii?
Asante sana, asante sana. Kampuni yetu kama nilivyotangulia kusema mwanzo inaitwa Kano Equipment Tanzania. Kampuni hii inashughulika na zana za kilimo, alafu inakuwa shughulika na zana za migodini, uchimbaji wa madini, alafu inashughulika na zana za uvunaji wa misitu kwa maana ya miti. Kwa nyanda za juu kusini kuna kilimo cha miti pia. Alafu ukiachilia mbali kwenye miti bado kuna mitambo ya ujenzi wa barabara ya kampuni ya Liebherr pamoja na Bell. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunatazamia kufungua ofisi hivi karibuni Mafinga na Sumbawanga kwa ajili ya kukava maeneo haya ya nyanda za juu kusini, lakini makao makuu yetu kwa sasa yako Dar es Salaam, maeneo ya Sido, barabara ya Nyerere.
Nashukuru sana mzee wangu kwa taarifa yako nzuri kuhusiana na muamko wa kilimo kama sera kubwa ya Tanzania inayohitaji tuiendeleze Tanzania yetu kwa viwanda. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana, nashukuru.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.